Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo. Nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, mada kuu ikiwa kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo mada ambayo tunaendelea nayo, na leo tumefika sehemu ya 12 ya somo letu. Leo tumefika sehemu ya 12 ya somo letu. Kwa hiyo ninawakaribisheni sana. Katika sehemu ya leo tutakwenda kujifunza kipengele ambacho kitakuwa kinasema bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Bila Roho Mtakatifu hakuna kinachowezekana. Bila Roho Mtakatifu hakuna kinachowezekana. Hichi ndicho ambacho tutajifunza katika siku ya leo. Basi kabla hatujaanza kujifunza jambo hili, ninakusihi tuweze kupiga magoti ili tuweze kualika uwepo na uongozi wa Mungu. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa upendo wako usiobadilika kwa jamii ya mwanadamu. Asante kwa jinsi ulivyo mwema na kwa jinsi ulivyo mkarimu. Asante kwa jinsi unavyotusaidia na kwa jinsi unavyoyaongoza maisha yetu. Ninakusihi Baba mwema, uzidi kuwa pamoja nasi, ukatusaidie, ukatuongoze hata tunapokwenda kujifunza Baba. Haya tunayojifunza yafae kuielewa tabia yako, yafae kututoa kwa yule mwovu na kutusogeza kwako, hasa katika kipindi hichi tunapokwenda kujifunza mada hii nyeti na muhimu, mada ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Saa hii Ibilisi asipate nafasi Baba. Saa hii tunakuomba tujalie wanao ili tukapate kuelewa jinsi ulivyotoa msaada huu mkubwa kabisa na zawadi ya hali ya juu, Roho wako Mtakatifu. Katujaze kwa Roho wako Mtakatifu. Namwombea mtazamaji na mfuatiliaji, mwezeshe kuelewa mambo haya tunayojifunza. Nami Baba, nipe nguvu ya kusema neno lako kwa ujasiri, nipe nguvu ya kusema maneno yenye ushawishi. Ninaomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu, amina. Basi ndugu zangu, ninawakaribisheni sana Katika mwendelezo wa somo letu, mada ikiwa kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo mada ambayo tunaendelea nayo. Hii ndiyo mada ambayo tunaendelea nayo, kujazwa Roho Mtakatifu. Leo tumefika sehemu ya 12. Leo tumefika sehemu ya 12 ya somo letu. Katika siku ya leo tutakwenda kujifunza mada ambayo itakuwa ikisema bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Mambo mengi tumeshindwa kuyafanikisha au mambo mengi hatutaweza kuyafanikisha bila Roho wa Mungu. Na katika kipengele hichi naomba tuweze wote kwenda makini kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani mambo mengi tumeyashindwa kwa sababu ya kutotambua uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Yaani bila Roho Mtakatifu hakuna kinachowezekana. Kile ambacho unakikusudia na kile ambacho unakikusudia hutokifanikisha kwa nguvu ya jeshi wala kwa uwezo wa kibinadamu. Mungu anasema hapana, Roho yake ndiyo itakayokifanikisha. Yaani Mungu anasema roho yangu ndiyo itafanikisha. Bwana Mungu Mwenyezi ameliahidi hili. Kwa hiyo kile ambacho unahitaji uweze kukifanikisha, hutaweza kukifanikisha kwa nguvu ya jeshi wala uwezo wa kibinadamu, bali kitafanikishwa tu kupitia Roho wa Mungu. Basi tukasome katika kitabu cha Zekaria 4 mstari wake ni wa 6. Kitabu ni cha Zekaria. Zekaria 4 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu kile cha Zekaria, Zekaria 4 mstari wake ni wa 6. Hapa neno la Mungu linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Akajibu akaniambia, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Hapo unaweza kuweka jina lako. Hili ndilo neno la Bwana kwangu na kwako, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo si kwa uwezo wetu wala si kwa nguvu zetu tutalifanikisha jambo lolote, bali tutalifanikishaje? Tutalifanikishaje sasa? Bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Hilo jambo tutaweza kulifanikisha kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo kupitia Roho wa Mungu ndipo tunaweza tukafanikisha mambo. Kwa hiyo mambo yanafanikishwa kupitia Roho wa Mungu, hayafanikishwi kwa uwezo wala hayafanikishwi kwa nguvu, bali yanafanikishwa kupitia Roho wa Mungu. Kwa hiyo kupitia Roho wa Mungu ndipo mambo yanafanikishwa. Kwa hiyo mambo yanafanikishwa kupitia Roho wa Mungu. Kwa hiyo bila Roho wa Mungu hakuna jambo lolote linaweza kufanikiwa. Halipo jambo lolote linaweza kufanikiwa bila Roho wa Mungu. Sasa Roho wa Mungu ama Roho Mtakatifu ndiye mfanikishaji wa mambo mengi. Ndiye mfanikishaji wa mambo mengi. Mfano hapa tutakwenda kuona baadhi ya mambo ambayo yanafanikishwa na Roho Mtakatifu. Bila Roho wa Mungu huwezi kuwa mtii wa sheria ya Mungu. Bila Roho wa Mungu huwezi kuwa mtii wa sheria ya Mungu. Bila Roho wa Mungu huwezi kuwa mshuhudiaji wa neno lake. Huwezi kuwa mshuhudiaji wa kushuhudia wengine ukweli. Bila Roho wa Mungu ama bila Roho Mtakatifu huwezi kugeuza maisha yako. Maisha yako hayawezi yakageuka. Maisha yako na tabia zako, mazoea yako ambayo umeyazoea, Hayawezi yakaondoka bila Roho ya Mungu. Bila Roho ya Mungu huwezi kushinda dhambi. Bila Roho ya Mungu huwezi kushinda dhambi. Bila Roho ya Mungu huwezi kupokea kupata uzima wa milele. Bila Roho Mtakatifu huwezi kupata uzima wa milele. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa na upendo, huwezi kuwa na upendo, upendo kwa Mungu na upendo kwa wanadamu wenzako. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa na upendo, huwezi kuwa na furaha, huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na uvumilivu, huwezi kutenda mema, huwezi kuwa na fadhili, huwezi kuwa mwaminifu, huwezi kuwa mpole, wala huwezi kuwa na kiasi. Bila Roho Mtakatifu huwezi kushinda tamaa za mwili, yani matendo ya mwili huwezi kuyashinda. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa mtoto wa Mungu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa Mkristo. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa na nguvu ya Mungu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kufanya maombi ambayo ni bora kwa Mungu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuelewa neno la Mungu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kukumbuka neno la Mungu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kushuhudia na kufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo mambo hayo yote ambayo nimeyataja, yote yanafanikishwa kama matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu ama ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa nianze jambo moja moja. Nianze jambo moja moja. Nianze swala la utii. Swala la utii. Utii. Utii wa sheria za Mungu, ikiwemo amri 10, yani zile sheria 10 ambazo ni sheria za maadili pamoja na sheria za afya, pamoja na kanuni 8 za afya, yani sheria za afya. Huwezi ukazitii sheria za Mungu bila Roho wa Mungu. Sasa kanuni ya utii, kanuni ya utii katika maandiko matakatifu ni ipi? Ni kwa namna gani unaweza ukawa mtii? Ni kwa namna gani unaweza ukawa mtii? Kujaribu kuwa mtii bila Roho Mtakatifu, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Namna moja tu ambayo wewe unaweza kuwa mtii ni Mungu kuweka Roho wake ndani ya maisha yako. Hiyo ndiyo kanuni ya utii, na hapo ndipo utaweza kuwa mtii. Sasa hebu tuangalie katika maandiko matakatifu kanuni ya kuwa mtii. Kanuni ya kuwa mtii, yani kanuni ya kuzifuata sheria za Mungu jinsi zilivyo. Kanuni hiyo inaandikwa kwenye kitabu cha Zekaria 36 mstari wake ni wa 27. Zekaria 36 mstari wake ni wa 27. Zekaria 36 ni Ezekieli, sawa, ni Ezekieli 36. Ezekieli ni kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 36 mstari wake ni wa 27. Neno la Mungu linasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa hiyo Mungu anasema atatia roho yake ndani yetu, na ndipo atatuendesha katika sheria zake, na ndipo tutazishika na kuzitenda. Kwa hiyo kanuni ya kushika na kutenda sheria ya Mungu, kanuni ya kushika na kufanya kutekeleza sheria ya Mungu, Mungu anasema kwamba atachukua roho wake na atamuweka ndani yako, na ndipo utashika sheria za Mungu, na ndipo utaitii sheria ya Mungu, na ndipo utaitenda sheria ya Mungu. Kwa hiyo wale wote wanaoifuata sheria ya Mungu kikamilifu, wanaoitii sheria ya Mungu kikamilifu ni wale ambao wamepewa Roho Mtakatifu, wamejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanuni ya utii hapa inaandikwa katika kitabu hichi cha Ezekieli 36 mstari wake ni wa 27 kwamba Mungu atatia Roho wake ndani yako Na wewe baada ya kupewa Roho wa Mungu ndipo ambapo utaweza kuwa mtii wa sheria za Mungu, utaitii sheria ya Mungu na utaitekeleza sheria ya Mungu. Kwa hiyo hiyo ndiyo kanuni ya utii. Bila Roho Mtakatifu kuingizwa katika maisha yako, huwezi kuwa mtii. Huwezi kuwa mtii. Kwa hiyo wale wote ambao ni watii wa sheria ya Mungu ni wale ambao Roho Mtakatifu amefanya kazi katika maisha yao, yani wameingiziwa Roho Mtakatifu, yani wanaye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna namna nyingine ya utii. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hakuna utii. Kujaribu kuwa mtii wa sheria za Mungu ama kuyafata maagizo ya Mungu bila kuwa na Roho Mtakatifu haiwezekani. Hilo jambo haliwezekani. Sasa tunaposema utii, utii ni utii wa sheria za Mungu. Tunaposema utii, utii ni utii wa sheria za Mungu. Sasa hebu tuendelee kuona kwamba Roho Mtakatifu ndiye ambaye anawezesha hili swala la utii. Tusome kile kitabu cha Warumi 6 mstari wake ni wa 14. Kitabu cha Warumi 6 mstari wake ni wa 14. Kitabu cha Warumi 6 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Maandiko yanasema kwamba dhambi haitatutawala kwa sababu hatutakuwa chini ya sheria, bali chini ya neema. Kwa hiyo wale ambao wako chini ya sheria ni wale ambao wanatawaliwa na dhambi kwa mujibu wa fungu hili, lakini wale ambao wako chini ya neema ni wale ambao hawatawaliwi na dhambi. Kwa hiyo kuwa chini ya sheria ni kutawaliwa na dhambi, na dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu kwa mujibu wa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 4. Dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu. Kwa hiyo kuwa chini ya sheria ni kuwa muasi wa sheria. Hebu sikiliza hilo jambo. Kuwa chini ya sheria ni kuwa muasi wa sheria. Maana maandiko yanasema kwamba dhambi inawatawala wale walio chini ya sheria, na dhambi ni uasi wa sheria. Kwa hiyo kuwa chini ya sheria ni uasi wa sheria. Kwa hiyo ambao wanaiasi sheria ndio wako chini ya sheria. Maana yake ni nini? Sheria ya Mungu inapovunjwa hudai kifo kwa yule anayeivunja. Hudai kifo kwa yule anayeivunja. Kwa hiyo maana yake yeyote ambaye anaivunja sheria ya Mungu yuko chini ya hukumu ya sheria. Sheria inamshtaki. Sheria inamshtaki. Kwa hiyo kuwa chini ya sheria ni kuwa chini ya mashtaka ya sheria. Ni kuwa chini ya mashtaka ya sheria. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba wale walio chini ya sheria ni wale wanaotawaliwa na dhambi. Yaani ni wale ambao wanaasi sheria ya Mungu, wanavunja sheria ya Mungu. Sasa ni kwa namna gani sasa tunaweza kutoka kuwa chini ya sheria? Ni kwa namna gani tunaweza kutoka kuwa chini ya sheria? Yaani kuwa chini ya uasi wa sheria ya Mungu. Yaani kuwa chini ya kutawaliwa na dhambi. Ni kwa namna gani tunaweza kutoka kuwa chini ya sheria? Kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 18 unalijibu swala hili. Tukasome pale kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake ni wa 18. Wagalatia 5 mstari wake ni wa 18, maandiko yanasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Maandiko yanasema wale wanaoongozwa na Roho hao ndio hawapo chini ya sheria. Na tumesoma katika kitabu cha Warumi 6:14 kwamba wale ambao wako chini ya sheria ni wale wanaotawaliwa na dhambi. Kwa hiyo tukiunganisha na haya hii kwamba mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria, yaani mkiongozwa na Roho hamtawaliwi na dhambi. Kwa hiyo ni wale ambao wanaongozwa na Roho peke yake ndio hawako chini ya sheria, hawako chini ya mashtaka ya sheria. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija kuiongoza maisha yako, anakutoa chini ya sheria, yaani anakutoa kwenye uasi wa sheria, anakutoa kwenye hukumu ya sheria, wewe unakuwa mtekelezaji wa sheria. Ndiyo sasa maandiko yanatuambia Katika Wagalatia 5 huu mstari wa 18, maandiko yanatueleza kwamba lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Kwa hiyo wale ambao wanaongozwa na Roho peke yake, hao ndiyo ambao hawako chini ya sheria. Wengine ambao hawaongozwi na Roho wako chini ya sheria, wako chini ya sheria. Kwa hiyo mkiongozwa na Roho, maandiko yanasema hampo chini ya sheria. Kwa hiyo wale ambao wako chini ya sheria ni wale ambao wako chini ya sheria, wale ambao wako chini ya sheria ni wale ambao wanaiasi sheria na wanaivunja. Kwa hiyo kanuni ya wewe kuwa mtii wa sheria ni mpaka uongozwe na Roho, ni mpaka uongozwe na Roho. Hebu tukasome kitabu cha Warumi, Warumi 8, twende pale kwenye Warumi sura ya 8, twende pamoja rafiki, shika Biblia yako twende pamoja. Kitabu cha Warumi, Warumi 8, Warumi 8, nitasoma mstari wake wa 4, kisha nitasoma mstari wake wa 7 hadi wa 9. Warumi 8, taanza kusoma fungu la 4. Neno la Mungu linasema, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusiyoenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusiyoenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa hiyo maagizo ya Torati yanapaswa yatimizwe ndani yetu sisi, ambao hatuendi kwa kufuata mambo ya mwili, bali tunaenda kwa kufuata mambo ya Roho. Kwa hiyo maagizo ya Torati yanatimizwa kwa wale ambao hawafuati mambo ya mwili, bali wanamfuata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa kumfuata Roho Mtakatifu ndipo maagizo ya Torati yanatimizwa. Kwa hiyo kwa kufuata mwili ndipo maagizo ya Torati yanavunjwa. Kwa hiyo maagizo ya Torati yanatimizwa kwa wale ambao wanafuata Roho. Kwa hiyo wale wanaomfuata Roho Mtakatifu, maagizo ya Torati yanatimizwa ndani yao. Maagizo ya Torati yanatimizwa ndani yao. Naendelea kusoma hapa kwamba maagizo ya Torati yanatimizwa ndani ya wale ambao wanamfuata Roho. Tusome fungu lake la 7 hadi fungu lake la 9. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Sikiliza, anasema ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa kuwa haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa nia ya mwili. Hichi ni adui juu ya kila kitu kinachomuhusu Mungu na mambo yote ya Mungu. Na maandiko hapa yanasema kwamba nia ya mwili haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa hiyo mwanadamu yeyote ana hicho kitu kinaitwa nia ya mwili. Kwa hiyo yoyote ambaye anaifuata hiyo nia ya mwili, yani kuufuata mwili ni kuifuata hiyo nia ya mwili, huwezi ukatii sheria ya Mungu na hauwezi ukampendeza Mungu. Maandiko yanasema, kwa hiyo maandiko yanasema kwenye Warumi 8:7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa hiyo nia ya mwili, maandiko yanatueleza kwamba nia ya mwili ni anasema kwamba ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa hiyo sheria ya Mungu haiwezi katiiwa na nia ya mwili, na ndio wanaofuata mwili hawawezi wakatii sheria ya Mungu. Na mstari wake wa 8 anasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ukiufuata mwili utazivunja sheria za Mungu, kwa sababu nia ya mwili ni kuvunja sheria ya Mungu, ni kwenda na mambo yote yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba wale wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ukiufuata mwili hauwezi kumpendeza Mungu. Lakini mstari wake wa 9 maandiko yanasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Kwa hiyo kumbe Roho wa Mungu akikaa ndani yetu, sisi hatufuati mwili bali mwaifuata Roho. Kwa hiyo Roho wa Mungu akikaa ndani yetu, Tunakuwa hatuufuati mwili. Kwa hiyo ni kwa namna gani pekee mtu anaweza akaacha kufuata mwili, akaacha kuifuata nia ya mwili ambayo ni uasi na uvunjaji wa sheria ya Mungu? Ni mpaka Roho wa Mungu awe ndani yake. Ndiyo maana kwenye Warumi 8 ule mstari wa 4 tuliposoma hapo juu anasema maagizo ya Torati yanatimizwa kwa wale wanaofuata Roho. Kwa hiyo ni mpaka umfuate Roho Mtakatifu, ufate uongozi wa Roho Mtakatifu, ndipo maagizo ya Torati yatatimizwa ndani yako, ndipo utaweza kuitii sheria ya Mungu vile ilivyo. Maandiko yanasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Sehemu anayokwenda kumalizia anasema, mtu yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, huyo si wake. Yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, yani aongozwi na Roho Mtakatifu, Kristo amtambui kama mtu wake. Kwa sababu gani? Ni lazima tu atafanya mapenzi ya Shetani. Hakuna namna nyingine yoyote unaweza ukafanya mapenzi ya Mungu tofauti na Roho Mtakatifu kukaa ndani ya maisha yako. Kwa hiyo ni mpaka Roho Mtakatifu akae ndani ya maisha yako ndipo ambapo utaweza kuifuata sheria ya Mungu. Ndipo ambapo utaacha kuwa muasi wa sheria ya Mungu. Kwa hiyo ni mpaka Roho Mtakatifu akae ndani ya maisha yako, ni mpaka ayaongoze maisha yako, ndipo utaacha kuwa muasi wa sheria ya Mungu. Kwa hiyo kwa namna ambapo unaacha kuwa muasi wa sheria ya Mungu ni kwa namna hiyo tu Roho anapokaa ndani ya maisha yako, Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya maisha yako na akiyaongoza maisha yako. Kwa namna hiyo ndipo utaacha kuwa muasi wa sheria ya Mungu. Ni hiyo namna tu ndipo unaacha kuwa muasi wa sheria ya Mungu. Kwa hiyo kanuni ya utii ni moja tu, ni Roho Mtakatifu kukaa ndani ya maisha yako. Ni Roho Mtakatifu kukaa ndani ya maisha yako. Rafiki yangu unayenisikiliza popote ulipo, bila Roho Mtakatifu kuwa ndani ya maisha yako, huwezi ukaitii sheria ya Mungu. Na ndiyo tunajifunza jambo hili, bila Roho Mtakatifu hakuna kinachowezekana. Sasa tunaanza na jambo hili la utii. Huwezi ukawa mtii bila Roho Mtakatifu, na njia ya kujaribu kuzitii sheria za Mungu kwa nguvu zako mwenyewe, kwa juhudi zako za kibinadamu, unafanya kitu kisichowezekana, kwa sababu huwezi ukatii, kwa sababu wewe una nia ya mwili. Katika Warumi 8:7 anasema ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa lugha nyingine, mwanadamu yeyote hatii sheria ya Mungu wala hawezi kutii. Mwanadamu yeyote ni mpaka apewe Roho. Na ndiyo katika kile kitabu cha Mhubiri, ndiyo maana katika kile kitabu cha Mhubiri, wanadamu baada ya kuwa wazazi wetu wameanguka katika dhambi, tumeipokea asili ya dhambi. Hatuwezi tukatoka katika hiyo asili mpaka Roho wa Mungu aingizwe katika maisha yetu. Ni mpaka tumpate Roho Mtakatifu ndipo tutakoma na kuacha kutenda dhambi. Hakuna kanuni nyingine rafiki ya wewe kuacha kutenda dhambi. Nisome fungu hili la Mhubiri. Nisome hili fungu la Mhubiri 7 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Twende pale rafiki. Kitabu kile ni cha Mhubiri. Kitabu kile ni cha Mhubiri. Kitabu kile ni cha Mhubiri. Mhubiri 7. Mhubiri 7 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Kwa hiyo bila shaka hayupo mwanadamu hapa duniani mwenye haki ambaye anafanya mema asifanye dhambi. Hapa ameongelea mwanadamu kwa nguvu zake binafsi. Mwanadamu yeyote, niwe mimi awe wewe, hakuna ambaye anaweza kwa nguvu zake akaishi hapa duniani.
Asifanye dhambi, yani asivunje sheria ya Mungu. Kwa nini iko hivi? Kuna nia ya mwili wanadamu tuko nayo. Kwa hiyo kwa namna gani tunaweza tukatoka katika uasi wa sheria ya Mungu? Ni mpaka tujazwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ipo kanuni moja tu ya wewe kuwa mtii, kama vile tulivyosoma kwenye Ezekieli 36 mstari wake wa 27. Mungu anatueleza mpango wake wa kututoa wanadamu kwenye dhambi. Anaeleza kwamba atamuweka Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ndipo tutaweza kutii na kutekeleza sheria ya Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kwa nguvu zetu wenyewe kuitekeleza sheria ya Mungu. Hauna wema wa kutosha dhambi zako kuziosha. Kwa matendo yetu yote hatutekelezi sheria. Kwa matendo yetu yote hatutekelezi sheria. Ili tutekeleze sheria ni mpaka Roho Mtakatifu awekwe katika maisha yetu. Kwa hiyo rafiki yangu ambaye unanisikiliza popote pale ambapo ulipo, ikiwa unahitaji kuwa mtii wa sheria ya Mungu, zikiwemo zile amri 10 pamoja na zile sheria za afya, huwezi kuzitii sheria za Mungu ama amri za Mungu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Na kwa nini tumeasi sheria ya Mungu? Kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu ama hatujamruhusu Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yetu. Ni wale tu wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, hao ndio wanaweza wakaitekeleza sheria ya Mungu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hakuna utii. Bila Roho Mtakatifu utii wa sheria ya Mungu haiwezekani. Kwa hiyo rafiki yangu, ikiwa unahitaji kuwa mtii wa sheria ya Mungu ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana mada yetu hii ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu, rafiki yangu, ni mada yenye umuhimu wote. Tunatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu saa hii. Tunatakiwa kumwomba Mungu kwa ajili ya kipawa hichi cha thamani, kwa ajili ya zawadi hii ya thamani, tujazwe na Roho Mtakatifu. Ni mpaka tujazwe na Roho Mtakatifu ndipo tutaweza kuwa watii. Hatuwezi kuwa watii bila Roho Mtakatifu kuwa amejazwa katika maisha yetu. Kwa hiyo mwanadamu yeyote bila kuwa na Roho Mtakatifu ni muasi, ni muasi. Kwa rafiki yangu, saa hii unayenisikiliza, ni ombi langu ni kwamba ukajazwe na Roho Mtakatifu. Ni ombi langu saa hii kwamba ndugu yangu unayenisikiliza, uone umuhimu wa wewe kujazwa na Roho Mtakatifu na kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Uone umuhimu. Huwezi kuwa mtii bila kuwa na Roho Mtakatifu. Na saa hii ninatamani sana rafiki kwamba uweze kuwa mtii wa sheria ya Mungu. Ninatamani hata mimi pia niweze kuwa mtii wa sheria ya Mungu, lakini hitaji letu kuu kati yangu na yako, wote tunatakiwa tujazwe na Roho Mtakatifu. Tukijazwa na Roho Mtakatifu, hapo ndipo tunaweza tukawa watii wa sheria ya Mungu. Vinginevyo tukiongozwa na mwili, maandiko yanatueleza wazi kwenye Warumi 8:7 kama tulivyosoma, nia ya mwili iko kinyume na mambo ya Mungu, haitii sheria ya Mungu na wala na kamwe haitakuja kutii. Kama hatutampata Roho Mtakatifu kwa lugha hiyo, hatutakuja kamwe tuje tuwe watii wa sheria ya Mungu, iwe ni sheria ya afya au sheria ya maadili. Yaani sheria ya afya nikimaanisha kanuni 8 za afya, lakini sheria ya maadili zile amri 10, huwezi kuwa mtii bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa nini watu wanaasi sheria ya Mungu sasa? Kwa sababu hawajajazwa na Roho Mtakatifu na hawajamruhusu Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yao. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hakuna utii. Nikaongelee jambo jingine, maana mada yetu leo inasema bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Naomba niongelee jambo jingine. Bila Roho wa Mungu huwezi kushuhudia. Bila Roho wa Mungu huwezi kushuhudia. Huwezi kushuhudia wenzako habari njema za Mungu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu ndipo unaweza ukashuhudia.
Ndipo unaweza ukafundisha wengine habari za Mungu, ndipo unaweza ukagusa maisha ya watu na kuwaleta kwa Yesu. Kwa hiyo usipokuwa na Roho Mtakatifu huwezi ukawatoa wanadamu wenzako kutoka kwenye uasi kuwaleta kwenye haki. Ni mpaka Roho Mtakatifu awe katika maisha yako. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako ndipo utaweza kushuhudia, na hili liko wazi. Wakati Kristo amekufa na kufufuka, baada ya kufufuka kwake aliweza kuambia wanafunzi waweze kubaki Yerusalemu mpaka waweze kupokea uwezo unaotoka juu, mpaka waweze kupokea uwezo unaotoka juu, na ndipo wakatekeleze kazi ya Mungu, na ndipo wakaitekeleze kazi ya Mungu. Hebu sasa tuweze kusoma katika kitabu cha Matendo 1:8. Yesu anawaambia kwamba ni kwa namna gani mitume wangeliweza kupata nguvu ya kwenda kushuhudia habari zake kwa wanadamu wengine. Ni kwa namna gani wangeliweza kupata nguvu ya kushuhudia, na kanuni hii haibadiliki mpaka leo. Tukasome kitabu cha Matendo, Matendo 1 mstari wake ni wa 8. Kitabu cha Matendo, Matendo 1 mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Kwamba tutapokea nguvu akiisha kutujilia juu yetu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni mpaka Roho Mtakatifu aje katika maisha yetu ndipo ambapo tungeliweza kupokea nguvu. Ndipo ambapo tungeliweza kupokea nguvu. Kwa hiyo ni mpaka Roho Mtakatifu angelikuja katika maisha yetu ndipo ambapo tungeweza kupokea nguvu. Kwa hiyo hatuwezi kupokea nguvu kama Roho Mtakatifu hatakuja katika maisha yetu. Kwa hiyo ni mpaka Roho Mtakatifu aje katika maisha yetu ndipo ambapo tunaweza tukapokea nguvu ya kushuhudia. Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo kuwa shahidi wa Yesu, kuwa shahidi wa Yesu, kueleza wengine habari za Yesu na una Roho Mtakatifu ni kitu kisichowezekana. Utakuwa na maneno makavu, maneno ambayo hayana uwezo wa kugeuza watu, wa kuwavuta watu waje kwa Yesu. Kwa hiyo leo, kwa nini tumeshindwa kwa kiasi kikubwa kuwaleta watu waje kwa Yesu? Pungufu kubwa, hatuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana Yesu hapa anawaambia mitume, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni mpaka Roho Mtakatifu aje katika maisha yako ndipo ambapo utapokea nguvu ya kushuhudia. Ndipo ambapo utapokea nguvu ya kushuhudia na kulieleza neno la Mungu kwa watu wengine. Na huu ni wito kwa kanisa leo, na huu ni wito kwa ambao leo tunaifundisha Injili na tunafundisha maneno ya Mungu kwa watu wengine, kwamba kwa nini mavuno yamekuwa kidogo? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu amekosekana ndani ya maisha ya wahubiri. Roho Mtakatifu hayumo ndani ya wanaolihubiri neno. Kwa hiyo ilihitajika nguvu ya Roho Mtakatifu iwe ndani yao. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna usadikisho. Ni Roho Mtakatifu ndiyo anagusa mioyo ya watu. Ni Roho Mtakatifu ndiyo anachoma mioyo ya watu. Ni Roho Mtakatifu ndiyo anaigeuza mioyo ya watu ambayo ni migumu kugeuka. Rafiki yangu mpendwa unayenisikiliza, bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa ushuhuda wa Yesu. Na jambo la hatari ni hili. Leo tumejaribu kwenda kumshuhudia Yesu bila nguvu hii. Lakini rafiki yangu, saa hii hata wahubiri, najua tunahitaji neema sana. Tunaoendelea kuihubiri Injili, tunahitaji neema sana. Na neema hiyo tunayohitaji, tunahitaji kupokea nguvu akiisha kutujilia juu yetu Roho Mtakatifu. Ni mpaka tujazwe na Roho Mtakatifu.
Ndipo tunaweza tukawa na nguvu ya kushuhudia Injili. Na hii kanuni haijabadilika toka Agano la Kale. Wale manabii ambao walitumwa waweze kwenda kufikisha habari za Mungu kwa watu wengine, walitakiwa wawe na nguvu kutoka kwa Mungu. Jambo hili analieleza nabii Mika kwamba wakati alipokwenda kueleza Yuda makosa yao na Yerusalemu, alikuwa anazo nguvu kupitia kupewa Roho Mtakatifu. Hebu tukasome kitabu cha Mika 3:8. Twende pale tukasome rafiki. Kitabu cha Mika 3 mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasemaje? Mika 3:8. Neno la Mungu linasemaje katika kitabu hicho cha Mika 3 mstari wake ni wa 8? Neno la Mungu linasema, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimuhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimuhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Kwa hiyo nabii Mika anaeleza kwamba amejaa nguvu kupitia kupewa Roho na Mungu na amejaa uwezo ili akamhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Kwa hiyo wakati nabii Mika anakwenda kumhubiria Yakobo kosa lake na anakwenda kumhubiria Israeli dhambi zake, alikuwa amejaa nguvu, alikuwa amejaa uwezo kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana, yani kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye alijaza maisha ya Mika, alikuwa na Roho Mtakatifu ndipo akaenda kushuhudia. Kanuni hiyo haibadiliki ndugu zangu, hiyo ndiyo kanuni ya kushuhudia. Kanuni ya kuwashuhudia watu ni mpaka uwe na nguvu, ni mpaka uwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Leo ndugu zangu, tumemkosa Roho Mtakatifu, lakini tunajaribu kwenda kushuhudia. Ni kitu kisichowezekana. Ni kitu kisichowezekana. Ni mpaka tuwe na Roho Mtakatifu ndipo tunaweza tukawa mashahidi wa Yesu. Hatuwezi tukamshuhudia Yesu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Hatuwezi tukamshuhudia Yesu bila kuwa Roho Mtakatifu. Ambaye anashuhudia ni Roho Mtakatifu, ndiye anawashuhudia watu. Hebu tukasome wakati tunakwenda kuwaeleza watu maneno ya Mungu. Kitabu kile cha Mathayo 10 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, wakati tunapokwenda kuwaeleza watu neno la Mungu, Mathayo 10:20, neno la Mungu linasema, kwa kuwa sio ninyi msemao, kwa kuwa sio ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa kuwa sio ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa hiyo inabidi tusiwe sisi tunaoongea, bali ni Roho wa Mungu inabidi aongee. Kwa hiyo kwa wale ambao wanamshuhudia kikweli kweli Mungu, sio wao wanaonena, ndani yao wana Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ndiye ananena kupitia vinywa vyao. Kwa hiyo ili tuweze kuwa mashahidi wa kweli wa Yesu, ni mpaka Roho Mtakatifu anene ndani ya maisha ndani ya vinywa vyetu. Yaani maneno ambayo tuwe tukiyaongea yawe ni maneno yaliyoongozwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini leo tunaoshuhudia Injili, tunakwenda hata pasipo kumuomba Mungu vizuri, pasipo kuhitaji nguvu. Ilihitajika wale ambao tunazisema kweli, hasa tunaohubiri ukweli wa leo, ilihitajika tuwe na maombi mengi sana ili tuwe na nguvu ya kwenda kuwashuhudia watu. Maneno yetu yasiwe maneno makavu, yawe ni maneno yaliyoambatana na uwezo wa Mungu, na hicho kitu hakiwezekani bila kuwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana ukiangalia saa hii wengi husema na tunahubiri Injili, lakini mavuno yako wapi? Mbona mavuno hayaonekani?
Mbona mavuno hayaonekani? Sababu kubwa, tumepungukiwa na Roho Mtakatifu. Tumeenda kufanya kazi pasipo Roho Mtakatifu. Huwezi kugusa mioyo ya watu bila Roho Mtakatifu, kama vile usivyoweza kuitii sheria ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kushuhudia Injili. Na tatizo la leo, tumejaribu kwenda kumshuhudia Yesu bila kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wale tunaopenda kumshuhudia Yesu, tunaopenda kueleza habari njema za Yesu, tunaopenda watu wamjue Yesu na waje kwa Yesu, ni mpaka tuwe na nguvu. Kristo anawaeleza wanafunzi wake, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu akija katika maisha yetu, kwanza yeye ndiye atanena. Maandiko yanasema kama tulivyosoma Mathayo 10 mstari wa 20, sio ninyi msemao, bali ni Roho wa Mungu ndiye anayeshuhudia. Sasa ambaye ni shahidi wa kweli wa Yesu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye shahidi wa kweli wa Yesu. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana. Twende hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana, tukasome pale. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 7. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 7. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 7. Neno la Mungu linasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa hiyo Roho ndiye ambaye anashuhudia. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anashuhudia watu, kwa sababu Roho yeye ndiye kweli. Kwa hiyo ambaye ni kweli ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye kweli na ndiye ambaye anashuhudia. Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Roho ndiye anayeshuhudia. Roho ndiye anayeshuhudia rafiki. Na Roho yeye ndiye kweli. Roho yeye ndiye kweli, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa hiyo Roho ndiye ambaye anashuhudia maisha ya Yesu, na Yesu Kristo anaweza akashuhudiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anamshuhudia. Roho Mtakatifu ndiye anamshuhudia Yesu. Sasa wewe unaenda kumshuhudia Yesu na Roho Mtakatifu, haiwezekani. Kwa hiyo Yesu ambaye anaweza kumshuhudia ni Roho Mtakatifu, na mtu hawezi akasema, mtu hawezi kabisa, mtu hawezi kabisa akasema Yesu ni Bwana bila kuwa na Roho Mtakatifu. Hicho kitu hakiwezekani. Tusome kitabu cha kitabu kile ni cha Wakorinto wa kwanza 12. Twende pale rafiki. Wakorinto wa kwanza 12, tusome mstari wake. Tusome mstari wake wa 3. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasemaje? Wakorinto wa kwanza 12 mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Unaona, haitawezekana wale tunaokwenda kuwahubiri wakakiri kwamba Yesu wamempokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao tusipokuwa na Roho Mtakatifu. Haiwezekani, maana ni Roho Mtakatifu ndiyo inabidi ayaguse maisha yao, aiguse mioyo yao mpaka waweze kusema nimeamini, nimempokea Kristo. Sasa Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni mpaka wawe na Roho Mtakatifu. Na hii ndiyo kuna haja rafiki, leo tunaoihubiri kweli, leo tunaosema neno la Mungu, tuwe tuna Roho Mtakatifu. Ni mpaka tuweze kuwa na Roho Mtakatifu ndipo ambapo tunaweza tukaushuhudia ukweli. Kwa hiyo ukweli wa neno la Mungu tunaweza tukaushuhudia tukiwa na Roho Mtakatifu.
Bila Roho Mtakatifu huwezi kushuhudia. Hata kipindi kile Yesu Kristo alipokuwepo, maandiko yanatuambia kwamba wakati Kristo amekuja hapa duniani, baada ya kuwa neno amefanyika mwili na akakaa kwetu, usingeliweza kumtambua haki yake kama Roho Mtakatifu, kama Roho asingegusa maisha yako, usingeweza kujua haki yake, usingeweza kujua kazi yake na umuhimu wake bila Roho kuwa amegusa maisha yako. Ni Roho ndiye ambaye alifanya uweze kumjua. Inamaanisha kwamba hata Kristo angerudi leo akawa akitembea katika barabara na mitaa zetu, usingeliweza kumtambua bila Roho Mtakatifu kukusadikisha. Roho Mtakatifu ndio anatusadikisha tumwelewe Kristo, na yeye ndiye anaeleza habari zake. Yeye ndiye anaeleza habari zake. Na Yesu Kristo yeye mwenyewe alisema. Hebu tuweze kusoma katika kitabu cha Yohana, Yohana Injili. Yesu Kristo yeye mwenyewe alisema ujio wa Roho Mtakatifu ungelikuwa na manufaa gani? Ujio wa Roho Mtakatifu ungelikuwa na manufaa gani? Yesu Kristo mwenyewe anasema. Tusome katika kitabu cha Yohana. Wakati nalitafuta fungu hili, ngoja kwanza nisome fungu hili la kitabu kile cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 1 mstari wake, Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa 16, ikitueleza Kristo alivyokuja hapa duniani. Maandiko yanatuambia katika Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16, maandiko yanasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana na haki katika roho, akaonekana na mataifa, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alidhihirishwa katika mwili ni Kristo. Kristo ndiye Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Maana maandiko yanatuambia neno alikuwa Mungu na neno akafanyika mwili, na huyo ni Kristo ambaye alikuwa Mungu na akafanyika mwili. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba siri hiyo ni kuu, na anasema kwamba akajulikana na haki katika roho, akajulikana na haki katika roho. Kwa hiyo Kristo anaweza akajulikana ana haki, unaweza ukazifahamu habari zake kupitia roho. Kwa hiyo ni kupitia roho ndipo ambapo ungeliweza kumwamini Kristo, ungeliweza kumpokea Kristo. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba akajulikana ana haki katika roho, akajulikana ana haki katika roho. Kwa hiyo Kristo alisema pia kwamba wakati Roho atakapokuja ndiye ambaye ataweza kumshuhudia. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu peke yake ndiye ambaye anaweza kushuhudia, ndiye anaweza kushuhudia. Ni katika Yohana Injili 15 mstari wake wa 26. Tusome Yohana Injili 15 mstari wake ni wa 26. Maandiko yanasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayempeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Yeye atanishuhudia. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayempeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba atanishuhudia. Kwa hiyo Roho wa kweli anatoka kwa Baba, huyo ndiye anayeweza kumshuhudia Yesu. Sasa leo tumejaribu kwenda kumshuhudia Yesu pasipo Roho Mtakatifu. Na rafiki yangu, kazi ya Mungu bila Roho Mtakatifu, hiyo siyo kazi ya Mungu, ni kazi ya mwanadamu. Kwa hiyo leo kazi ambazo zinafanyika nyingi ni kazi za wanadamu. Mahubiri yanayofanywa ni mahubiri ya wanadamu, wala si mahubiri ya Mungu, kwa sababu tumekwenda kufanya kazi ya Mungu bila Roho Mtakatifu, na tumekwenda kuwashuhudia watu bila kujazwa Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, saa hii hebu tuweze kutambua tatizo hili. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi tukawashuhudia wengine habari za Yesu, hasa tunaoifundisha Injili na kanisa kwa ujumla.
kwa maisha yetu. Bila kuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi tukagusa mioyo ya watu ije kwenye kweli. Kwa ni mpaka tuweze kuwa na Roho Mtakatifu ndipo tunaweza tukawagusa watu, ndipo tunaweza tukawasadikisha. Na saa hii wale ambao tunalifundisha neno la Mungu tunahitajika na tunahitaji kupata neema sana ili tukajazwe na Roho Mtakatifu, tuweze kujazwa na Roho Mtakatifu, na kile ambacho kinawaongeza watu waweze kuja kuamini, kile ambacho kinawaongeza watu waweze kuja kuamini. Ni jambo gani ambalo litaweza kuwaongeza watu waje waweze kuamini? Ni jambo gani hilo ambalo litaongoza? Ni Roho Mtakatifu. Ngoja nikupe mfano wa Barnaba. Nikupe mfano wa Barnaba. Barnaba aliweza kufika sehemu, na baada ya kuwa amefika hiyo sehemu, wengi waliweza kuokolewa kama matokeo ya Barnaba kuweza kufika katika sehemu hiyo. Lakini Barnaba alikuwa na nini ambacho kiliweza kuwavuta wengine wakaamini? Wengine wakaamini. Twende kwenye kitabu cha Matendo 11 uone jambo hili rafiki. Matendo 11. Twende kwenye kile kitabu cha Matendo 11 ulione jambo hili ndugu yangu. Matendo 11, twende pale kitabu kile cha Matendo 11. Nisome mstari wake ni wa 22 mpaka mstari wake ni wa 24. Matendo 11 mstari wake wa 22 mpaka mstari wake ni wa 24. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na akiona neema ya Mungu akafurahi, akawashawishi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba nini ambacho kiliwaongeza watu katika upande wa Bwana? Mstari wake wa 24, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu. Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani, na watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Matokeo ya kujaa Roho Mtakatifu katika maisha ya Barnaba, matokeo ya kujaa Roho Mtakatifu katika maisha ya Barnaba ni matokeo yaliongeza mavuno, yaliongeza mavuno. Kwa hiyo utaona kwamba watu wengi walikuja kuamini kama matokeo ya maisha ya Barnaba. Barnaba maisha yake yalijazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia inatuambia hii ndio ilikuwa sababu ya mavuno kuwa mengi, na hii ndio sababu leo kwa nini mavuno yamekuwa machache. Ni kwa sababu watendakazi wa Injili na kanisa tumeshindwa kuwa na Roho Mtakatifu. Badala yake tumetegemea mipango yetu, tumetegemea mbinu zetu. Na leo ukiangalia kanisa namna vile linavyofanya kazi, hebu ngoja nisome maneno haya. Leo ukija kuangalia kanisa namna linavyofanya kazi, leo kanisa linatumia nguvu na pesa nyingi kuandaa taratibu na mipango inayovutia, lakini limefilisika kiroho. Kuna ukosefu mkubwa sana wa Roho Mtakatifu. Na kama wachungaji na viongozi na washiriki pia, tusipokiri kufilisika kwetu kiroho, yaani ukosefu wetu wa Roho Mtakatifu, kamwe hatutatoka ndani ya Ukristo wetu uliozoeleka wa kawaida usio na nguvu yoyote. Sipingi mipango, sipingi program, lakini ninaogopa kwamba mara nyingi tunategemea mambo haya kupeleka mbele ya kazi ya Mungu badala ya kutegemea Roho Mtakatifu. Mipango, programu na mbinu havitamaliza kazi ya Mungu. Wahubiri wakubwa hawatamaliza kazi ya Mungu. Matamasha mazuri ya Kristo yenye kugharimu pesa nyingi hayatamaliza kazi ya Mungu. Matangazo kwa njia ya satellite hayatamaliza kazi ya Mungu.
Bali Roho wa Mungu ndiye atakayemaliza kazi. Wale watakaoimaliza kazi ni wale ambao wana Roho wa Mungu, watu wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, ambao wameguswa na Roho wa Mungu katika maisha yao. Hao ndio watakaoimaliza kazi. Kwa hiyo watakaomaliza kazi na wakaihubiri Injili ni wale watu ambao wameguswa, ni wale watu ambao wamejaa Roho Mtakatifu. Lakini leo bila Roho Mtakatifu tumejaribu, tumeacha kufanya kazi. Kazi ya Mungu inahitajika kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ukiangalia hata mitume namna walivyofanya kazi, ngoja nikusomee hapa uweze kuona namna gani mitume waliweza kufanya kazi. Mitume walifanya kazi wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Leo watu wanakaa, wanapanga mipango, wanasema twende tukahubiri sehemu fulani. Mungu ndiye ambaye amewaonyesha, hawamuombi Mungu, hawafungi. Mhubiri naye anapangilia mafungu na kupanga hoja za hapa na pale, anasimama kwenye mimbari akiwa mkavu, hana Roho wa Mungu, na hivyo aongozwi na Roho wa Mungu, maneno hayana usadikisho. Na hili ndilo tatizo baya sana leo katika wale tunaoifundisha Injili. Rafiki yangu, saa hii ikiwa wewe unahitaji wavute watu waje kwa Yesu, ikiwa wewe unatamani kuona mioyo inatoka dhambini na kuja kwa Yesu, ikiwa wewe unatamani kwenda kuwashuhudia wengine, saa hii rafiki, ni kuombe umpate Roho Mtakatifu, ujazwe na Roho Mtakatifu. Unacho kitu kimoja tu ulichopungukiwa. Ninacho kitu kimoja tu nilichopungukiwa, kujazwa na Roho Mtakatifu. Bila kujazwa na Roho Mtakatifu hatuwezi tukaishuhudia Injili, hatuwezi kabisa tukaishuhudia Injili. Namna gani mitume waliweza kufanya kazi? Kitabu cha Matendo ya Mitume 16, Matendo ya Mitume 16, nisome mstari wake, nisome mstari wake, some mstari wake ule wa 6, tasoma hadi mstari wake wa 7. Maandiko yanasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bethania, lakini Roho wa Kristo hakuwapa ruhusa. Mitume tunaonyeshwa utendaji wa Roho Mtakatifu katika kazi yao. Ni Roho Mtakatifu ndio aliyowaongoza wapi wahubiri, wapi wasihubiri, kipi wanene na kipi wasinene. Hivyo mitume walivyoweza kufanya kazi, waliweza kufanya kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, waliweza kufanya kazi wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo bila kuwa na Roho Mtakatifu, wapendwa, hatuwezi tukafanya kazi ya Mungu. Lakini tatizo baya ni hili, leo tumejaribu kufanya kazi ya Mungu lakini tukiwa hatuna Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu hayupo na tunajaribu kufanya kazi ya Mungu. Hili jambo haliwezekani. Hata Kristo, ninapokwenda kumalizia, wakati alipoweza kwenda kufanya huduma yake, wakati alipokuwa anakuja kuianza kufanya huduma yake, ilibidi atiwe nguvu na Roho Mtakatifu. Kwa nini kazi ya Kristo ilikuwa na manufaa? Kwa nini Kristo aliweza kufanya kazi kubwa na akiwa mtu mmoja? Ni kwa sababu aliguswa, ni kwa sababu aliongozwa na Roho Mtakatifu. Na ndugu yangu unayenisikiliza, Mungu anaweza akamtumia mtu mmoja aliyejitoa 100% akajazwa na Roho Mtakatifu kuliko anavyoweza kutumia jeshi la watu wote waliojitoa 99%. Kwa hiyo mtu mmoja ambaye amejitoa 100% kwenye kazi ya Mungu anaweza akafanya mambo kuliko watu wote, hata dunia nzima iwe imejitoa 99%. Tunahitajika tujitoe kabisa kwa Mungu akapate kutujaza kwa Roho Mtakatifu. Tukijitoa kwa Mungu na akatujaza kwa Roho Mtakatifu, tunaweza tukafanya kazi kubwa ajabu. Saa hii wapendwa, ni wakati ambapo tunahitaji tujazwe na Roho Mtakatifu. Hata Yesu hakuanza huduma yake bila kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa jambo hili tutaliongelea vizuri katika kipindi kinachofuata. Kipindi kinachofuata baada ya hapa tutaongelea vizuri, maana hapa inabidi tukae kabisa tutulie kwamba kwenye kushuhudia hapa matatizo yamekuwepo wapi. Rafiki yangu, kama unajiuliza swali, Kwa nini leo mavuno ni kidogo? Kama unajiuliza swali, kwa nini leo? Kwa nini leo watu ambao wanaamini Injili wamekuwa ni wachache? Na kwa nini leo hata wale tunaodai tunaamini Injili tuko kanisani hatujabadilika, maisha ni yale yale na kuendelea na dhambi? Kwa nini leo tunahubiriana lakini dhambi haiachiki? Kwanza, wale wanaotuhubiria hawana Roho Mtakatifu, yani wamelala, na sisi tunaohubiriwa hatuna Roho Mtakatifu, yani tumelala. Kwa hiyo kinachotokea ni mtu aliyelala anawahubiria wengine waliolala, yani mtu asiye na Roho Mtakatifu anawahubiria wengine ambao hawana Roho Mtakatifu. Pungufu letu kubwa na baya kabisa ni kuhusu Roho Mtakatifu. Na cha ajabu kabisa kinachosikitisha ni hichi, mada hii ambayo ingeliweza kuwa na umuhimu wote katika kanisa, yani mada inayomhusu Roho Mtakatifu, leo ni mada iliyopuuzwa na kuachwa. Mada inaguswa kwa juu juu kwamba yupo Roho Mtakatifu, ni msaidizi, ni mfariji, lakini haifafanuliwi hasara za kutokumpata. Je, tukimkosa huyo Roho Mtakatifu ni kitu gani tunakipata? Hatujatulia kwenye mada hii. Na ndiyo rafiki ninakuasa katika saa hii, mada hii ya kujazwa na Roho Mtakatifu, tulia kwenye mada hii rafiki. Nia ya mada hii uweze kuelewa wapi ambapo yapo mapungufu. Chanzo cha matatizo yetu yote ni ukosefu wa Roho Mtakatifu, na tiba ya hayo matatizo ni kumpata Roho Mtakatifu. Tumepata hasara kwa kumkosa Roho Mtakatifu. Tumefanya kazi zetu, tumeendesha mipango yetu, tumefanya vitu vyetu binafsi kwa sababu tumekosa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hakuna kinachowezekana. Na chini ya kichwa hichi kidogo cha habari, na chini ya kichwa hichi kidogo cha habari ambacho nimekianza katika sehemu hii ya 12 kwamba bila Roho Mtakatifu hakuna kinachowezekana, nitaenda nayo katika hadi sehemu zinazofuata kuonyesha sehemu mbalimbali kwamba bila Roho Mtakatifu hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo ninakuomba Mungu akikupatia neema usiweze kukosa kipindi kinachofuata. Usiweze kukosa kipindi kinachofuata, maana tangu sehemu hii, somo hili la 12, ninaanza kuweza kueleza bila Roho Mtakatifu hakuna kinachowezekana, na nitapita katika maeneo mbalimbali kuonyesha namna gani tumeshindwa, kuonyesha na namna gani tutaendelea kushindwa kama hatutaona umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Rafiki yangu ambaye unanisikiliza mpendwa, kiwa kweli katika saa hii, kiwa kweli katika saa hii ambayo tunaendelea kusema maneno haya, ikiwa kweli katika saa hii ambapo tunaendelea kusema maneno haya, unaona uhitaji wa kumpata Roho Mtakatifu, ninakusihi muombe Mungu, na mimi ninaendelea kukuombea, naendelea kusikiliza vipindi hivi. Hutatoka bure rafiki yangu, hutabaki kama ulivyokuwa. Matokeo ya hichi ambacho tunakisema hapa yataleta badiliko la ajabu katika maisha yako, na wewe utakuwa ni shuhuda wa jambo hilo. Tatizo kwako ni kukosa Roho Mtakatifu. Tatizo kwangu ni kukosa Roho Mtakatifu, na bila Roho Mtakatifu hakuna kinachowezekana. Mungu akubariki sana, uone umuhimu wote wa kumpata Roho Mtakatifu. Na lengo la kipindi hiki na lengo la masomo haya ni kuonyesha jambo hili kwamba bila Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu hatuwezi kulifanikisha jambo lolote katika maisha yetu. Tunahitajika kujazwa na Roho Mtakatifu katika saa hii. Mungu akubariki. Nia ya masomo haya ukajazwe na Roho Mtakatifu, nami nijazwe na Roho Mtakatifu. Nami sasa kitu ninachokionelea ni niombee rafiki yangu nijazwe kwa Roho Mtakatifu ili nilinene neno la Mungu kwa ujasiri. Na saa hii injili ambayo niwe ninainena isiwe ni injili ya maneno makavu, bali iambatane na uwezo wa Mungu, iwe ni injili inayoweza kusadikisha na kuvuta mioyo ya watu. Hilo ndilo hitaji langu Kwamba ninamhitaji Roho Mtakatifu. Moja, ayageuze maisha yangu, anifanye niweze kuwa mtii, anifanye niweze kuwa karibu na Mungu, na nitii taratibu zote za Mungu, na nitumike katika kazi yake kama chombo chake kiteule. Niombee sana rafiki, nami ninakuombea. Ninatamani Roho Mtakatifu ayajaze maisha yako. Ninatamani Roho Mtakatifu ayajaze maisha yako, na uwe mtii na uwe mtume, uweze kufaa kuwa mtii wa sheria ya Mungu na uwe mtume. Kwa hiyo endelea kusikiliza sehemu hii, tutaendelea kufafanua, na kama hujapata masomo mengine ya nyuma, anza tangu somo la kwanza. Mada hii rafiki yangu, sikiliza vipindi vyote, na ninakushauri kama inawezekana, nenda kwa mpangilio katika mada hii ambayo inaitwa kujazwa Roho Mtakatifu. Ninaamini matokeo ya kuisikiliza mada hii na ukakielewa tunachokieleza hapa, hutabaki ulivyo na utamtoroka shetani, kwa sababu mada hii ndiyo mada shetani anaichukia kuliko mada nyingine zozote. Maana hakuna nguvu yoyote ambayo inaweza kumshinda shetani tofauti na Roho Mtakatifu. Shetani haogopi kazi yako, shetani haogopi kipaji chako, shetani haogopi mahubiri yako, shetani haogopi chochote katika maisha yako. Shetani ambacho anakiogopa ni pale utakapojisalimisha kwa Mungu na ukajiweka tayari umwagiwe Roho Mtakatifu. Hicho kitu shetani anakiogopa kuliko vitu vingine vyovyote. Mungu akubariki na ukajazwe na Roho Mtakatifu. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa neema yako. Ninakushukuru sana kwa uwezo wako. Ninakushukuru sana kwa nguvu zako. Asante kwa Roho yako Mtakatifu ambao ndio zawadi pekee umetupa tuweze kushinda dhambi, tuweze kufanya kazi yako, tuweze kufanya chochote kinachohusu ufalme wako. Zawadi hii ni ya thamani. Fungua macho yetu na akili zetu na bongo zetu, tukapate kuelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu. Mara nyingi tumetenda pasipo Roho Mtakatifu, hivyo tumepata hasara katika maeneo mengi. Kila kitu Bwana kimeharibika kama matokeo ya kuongozwa bila Roho Mtakatifu. Tunahitaji saa hii tuongozwe na Roho Mtakatifu. Ninamwombea mfuatiliaji na mtazamaji katika mada hii saa hii, hebu kamfanya aweze kuwa makini, weka usikivu juu yake yote, uguse moyo wake ili akapate kuelewa hichi tunachokizungumzia. Shetani asipate giza, shetani asipate nafasi na kuleta giza katika maisha yake. Fungua akili yake, fungua bongo zake, yatengeneze maisha yake, msaidie kuona amepungukiwa Roho Mtakatifu. Nisaidie kuona nimepungukiwa Roho Mtakatifu. Saa hii tukakiombe kitu hichi ili tukahubiri injili safi yako wewe Bwana wetu Yesu Kristo, ili tuwe na maisha masafi na maisha ya kweli, tuache kuwa na Ukristo wa kuigiza na mazoea ambao hautatuokoa. Asante Bwana kwa sababu utamsaidia mtazamaji na mfuatiliaji, nami pia Bwana nipe neema ili niyaseme mambo haya kwa ujasiri. Naomba haya kupitia jina lako Yesu, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.